Uongozi wa mkoa wa Mtwara umesema kuwa unatambua na kuenzi mchango wa vyama vya ushirika wa mazao ya korosho katika kukuza uchumi wa mkulima na taifa kwa ujumla. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego, mkuu wa wilaya ya Tandahimba Sebastian Waryuba amesema kuwa serikali itaendelea kuhakikisha ushirika nchini unaendelezwa. Martin Ngulumbi ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka mkoani Mtwara.
Ni mkutano mkuu wa 22 wa chama kikuu cha ushirika wa mazao ya Umoja wa Wakulima wa Korosho Tandahimba Newala TANECU, ambapo wanachama wa umoja huo wanafanya uchaguzi wa viongozi wapya watakaokiongoza chama hicho.
Mlinikabidhi TANECU kukiwa na mali ya bilioni 1 na milioni 300, na ikabidhi TANECU leo kukiwa na mali ya bilioni 5 za mali ya kudumu, viwanja na mali mbalimbali.
Akifungua mkutano huo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego, mkuu wa wilaya ya Tandahimba Sebastian Waryuba amesema serikali inatambua mchango wa vyama vya ushirika nchini.
Sisi kama serikali tunatambua na kuenzi umuhimu wa ushirika, na ndio maana sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyotungwa na Bunge, sheria ya ushirika mwaka 2013 kifungu cha 4 kimeainisha kwamba serikali itakuwa na jukumu la kuweka mazingira rafiki na yakinifu kuhakikisha kwamba ushirika unazaliwa, unakuwa, unaendelea.
Mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Tito Haule amewataka viongozi wa vyama vya ushirika kufanya kazi kwa kufuata sheria zilizowekwa, huku viongozi waliochaguliwa na wanachama wakiahidi kufanya kazi kwa uaminifu na ushirikiano.
Kwa hiyo kama mmechaguliwa, wanachama wamewaamini, wamewapa nafasi hii, ni lazima mfuate sheria.
Kwa kushirikiana na uongozi kuanzia ngazi za mkoa, taifa na maeneo mengine ambayo tunaendelea kutoa huduma, nafikiri tutajitahidi kusimama bega kwa bega kwa ajili ya kupinga ubadhirifu huo dhidi ya unyonyaji wa wakulima.
Tushirikiane kwa wema tuweze kufikisha ili gurudumu pale linapotakiwa, ili wakulima nao watupigie makofi baada ya mafanikio mazuri tutakayowaletea sisi watu wa ushirika pamoja na chama kikuu chetu.
Uongozi ulioingia, ninachoagiza au ninachoomba kwamba watusimamie sisi watu wa vyama vya msingi pale tunapokuwa na changamoto, maana kwenye chama cha msingi mara nyingi tunapata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunapopata changamoto, tunapowafikishia wao, basi wawe kipaumbele, yani kutusaidia lile ambalo sisi tunakwama nalo watu wa vyama vya msingi.
Kwa mujibu wa sheria ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 ikiwa na kanuni zake za mwaka 2015, viongozi hao wanatakiwa kufanya kazi kwa uadilifu ili kuhakikisha mkulima ananufaika kutokana na mazao yake. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.